Katika maonyesho haya ya uwekezaji na biashara, kazi yetu kubwa hapa ni kuwaelimisha Watanzania kuhusu shughuli kubwa kabisa ya msingi tunayofanya ya uwekezaji, na tumepata nafasi ya kutangaza maeneo ambayo tumewekeza nchini kote, miradi yetu mikubwa, lakini pia tumewaeleza wananchi na tunaendelea kuwaeleza maeneo ambayo tumewekeza na tunatarajia kuwekeza hapa mkoani Pwani. Kwa mfano, tuna viwanja vyetu vya Kiluvya kule na lakini pia tuna viwanja vyetu maeneo ya Visiga hapa mkoani Pwani. Kule Kiluvya tuna viwanja takriban 480 na vyote hivi tulivinunua kwa ajili ya makazi na biashara, na habari nzuri ni kwamba tumeweza tayari kuviuza takriban viwanja 376 ambayo ni takriban 78%, na bado ambavyo viko tunaendelea kuviuza. Na hii ni katika kuunga mkono juhudi za serikali na lengo la serikali la kuboresha makazi kwa wananchi wake, lakini pia kuondoa ile kuishi kiholela kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu ambalo tunaona tumelitekeleza na tutaendelea kulitekeleza kwa ufanisi. Tunatumia pia nafasi hii kutoa elimu kuhusu hifadhi ya jamii katika Tanzania na haswa kwa wanachama wetu walioko katika sekta binafsi na isiyo rasmi. Kumbuka kwamba moja ya malengo yale 17 ya dunia ni pamoja na kutokomeza umaskini. Umaskini utatokomezwa endapo tu wananchi wengi ndani ya taifa kama Tanzania wataweza kujisajili katika mifuko ya hifadhi ya jamii, na kwa upande wetu jukumu hilo amepewa NSSF. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kuwapa elimu na kuwasihi wajiunge ili basi mwisho wa siku tuwe tumetimiza jukumu hilo kuu la kuwaondolea umaskini wa Tanzania walio wengi. Yeah. Na ukiacha hilo, jingine la msingi ambalo tunaifanya ni kutoa elimu kuhusu huduma zetu ambazo kwa kweli sasa hivi tunazifanya kupitia TEHAMA. Tunatoa huduma kupitia kwa mfano portal, Employers Portal, ambayo sasa mwananchi yoyote kokote kule nchini hata nje ya Tanzania anaweza kuingia na akaweza kuhudumiwa, kwa maana ya kuweza hata kulipia michango, lakini kuweza kuona jinsi ambavyo amechangia. Na ni lengo letu sasa kumwezesha kufanya hivyo memba mwanachama mwenyewe. Lakini pia katika siku zijazo tunatizamia kupanua wigo wa huduma hizi za kupitia TEHAMA ili basi tuondoe kabisa ile nafasi ya watu kuja katika ofisi zetu. Na tunaamini tukifanya hivyo basi tutakuwa tumechangia sana katika kuboresha huduma, lakini pia kuokoa muda wa wanachama wetu ili sasa wajikite katika shughuli nyingine ukiacha hizi za kufuatilia mambo yao katika mfuko wetu wa NSSF.
NSSF tumeona ni fursa kubwa sana kwetu kutokana na uwekezaji ambao unafanyika hapa Pwani, na katika banda letu tunaomba tuwakaribishe wanapwani wote na wawekezaji wote na wanachama wote kwa ujumla, hasa katika kupata elimu kuhusiana na uchangiaji. Na pia ni kuwasisitiza kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuchangia katika mfuko wetu, na pia kuna fursa nyingi katika mfuko wetu. Tuna viwanja kama unavyoona, tuna viwanja vya Kiluvya na maeneo mengi sana ya uwekezaji. Kwa hiyo wawekezaji tunawakaribisha sana NSSF.
Ni fursa kwa wewe Mtanzania ambaye uko katika mikoa hii ya jirani, mkoa wa Pwani husika na mikoa mingine ya karibu, kuweza kuhakikisha kabisa unatembelea banda la NSSF ili uweze kupata elimu, lakini pia vile vile kujiunga, kuchangia uwekezaji pamoja na kuangalia mafao yako. Lakini pia tunaendelea kuwataarifu au kuwaambia wanachama wetu wote kwamba NSSF sasa hivi huduma ziko kiganjani. Mwanachama anaweza kupata huduma kwa njia ya SMS, anaweza akapata huduma kwa njia ya simu, lakini pia vile vile anaweza akapata huduma kwa kutumia laptop. Kwa hiyo tumeweka njia mbalimbali ili kuendelea kumrahisishia mwanachama wetu kule kule alipo aweze kuendelea na majukumu yake. Lakini kama tunavyofahamu, NSSF tuna majukumu makuu manne. Jukumu la kwanza ni kuandikisha wanachama, jukumu la pili ni kukusanya michango, jukumu la tatu kuwekeza, na jukumu la mwisho kulipa mafao. Kwa hiyo NSSF katika maonyesho haya tunatekeleza kwa vitendo jukumu la tatu la uwekezaji. Kwa hiyo na NSSF katika mkoa huu tuna fursa mbalimbali. Tumeweza kuwasikia viongozi wa NSSF wakielezea fursa mbalimbali. Wewe mtazamaji, mwanachama, mdau, Kwa nini usichangamkie fursa za NSSF ambazo ziko katika mkoa wa Kibaha? Ni wakati wako kuweza kuchangamkia fursa za NSSF zilizopo katika mkoa wa Pwani. Karibu sana tukuhudumie.
Wito wangu kwa wale wawekezaji ambao ni waajiri, wanaweza kuja kwenye banda letu la NSSF kuja kuhakiki ile michango ambayo wanaikusanya na kuiwasilisha NSSF, kuja kuona kama iko sahihi. Pia wanachama ambao ndio wanaokuja kutembelea maonyesho haya wanaweza kafika kwenye banda letu kuja kupata huduma mbalimbali, ikiwemo kuja kuangalia salio, kuona kama michango ambayo inakatwa kwenye mishahara yao inawasilishwa ipasavyo na mwajiri.
Tuna nyumba kwenye eneo la Dungu, Kijichi pamoja na Toangoma, yote viko wilaya ya Temeke. Ukifika hapa tutakupa maelekezo yote, gharama na namna ya kufika mahali pale. Hizi bidhaa ni rahisi sana kupata. Njia ya ununuzi ni rahisi pia. Unaweza ukanunua kwa moja kwa moja outright purchase, au unaweza ukanunua kwa hire purchase, kwamba unalipa ile 10% and then ile nyingine unaendelea kulipa kidogo kwa muda wa miezi 180 au miaka 15. Nyingine pia unaweza ukaingia mkataba na benki through mortgage. Benki ikakulipia ukaanza kulipa na benki, ukamalizana na benki. Kwa hiyo bidhaa zetu ni rahisi sana kuzifikia na huduma muhimu zipo, umeme, maji, barabara na ulinzi thabiti upo. Pia tuna viwanja vyetu ambavyo viko Visiga na Kiluvya, viwanja ambavyo viko sokoni tayari.
Nilikuja kwenye banda lao kupata huduma ya kurekebishiwa taarifa kwenye akaunti yangu ya NSSF. Nashukuru nimepata hiyo huduma, nimepata chini ya dakika 5 na imefanyika kwa uharaka. Nashukuru sana na nafahamu wameileta huduma karibu yetu na nashukuru sana, nimeridhika na nimefurahi sana.